Leo ni siku mpya tena katika maisha yetu, siku mpya katika maisha yako msikilizaji, na ninajua ya kwamba siku ya leo itakuwa siku nzuri, itakuwa siku ya baraka, itakuwa siku yenye utabarikiwa tena, kwa sababu leo unajua tuna katika mada yetu tuna mwalimu mwingine mzuri sana zaidi, mchungaji Alphonse, na leo tutakuwa kuna wazo ataileta katika hii somo yetu tunayo kwa ajili ya kutambua watu wawili wenye ukando wa maisha yako, wawili wale wajua, na kuna wazo ataingizia ndani. Waje tushukuru Mungu, tuombe Mungu mbele ya kwanza. Baba Mfalme, Muumba wa mbingu na nchi, tunakubariki asubuhi ya leo, tunakushukuru kwa muda mzuri umeruhusu hapa siku ya leo. Unaenda kutia tena mtu moyo kupitia somo tunaenda kuijifunza. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, ulipenda kutufunza tujue ni watu wawili gani tunao kando yetu, kuwajua itakuwa ya maana. Tusaidie Bwana katika mada yetu ya leo, tupate kujua hiyo na itakuwa baraka katika maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Okay, tulipenda siku ya leo tukue pamoja tupate kujifunza kitu kuhusu hiyo pointi ya kwamba ni ya maana sana ujue watu wawili wenye waliokuwa kando yako. Tulisema hivi, unaweza kuwa una watu wengi, unajulikana watu wengi, una watu wengi wako nyuma yako, una watu wengi katika kazi yako, una watu wengi unafanya nao kazi, una watu wengi katika siasa, una watu wengi katika huduma, una watu wengi, una watu wengi, watu wengi wanakuzunguka. Katika watu wengi kuna sehemu, kuna watu hiyo kundi inaweza kutoka kama watu wawili tu, kwa sababu na Yesu alikuwa na watu wawili, alikuwa na watu wa Mafarisayo, walikuwa na Masadukayo, walikuwa wanawindana na yeye kumtega, kumumaliza. Na pia alikuwa na watu wanafunzi walikuwa nyuma yake, walikuwa wanafuatana na yeye, walikuwa wanamtia moyo, walikuwa wanafikiria. Hata jana tuliongea kwamba katika wanafunzi wake alikutana na wengine walikuwa wamejinfiltrate, walikuwa mkundi ya wa Mafarisayo, lakini walikuwa katika wanafunzi wake. Sasa ndio maana leo tunaenda pia kuendelea kuongeza hiyo mada ya kuonyesha ya kwamba ni ya maana sana kujua watu wawili. Kama uwajue una shida. Nilisema hivi, kama uwajue una tatizo, kwa sababu unaweza kufa mapema, unaweza kuteseka. Kumbe hiyo kuteseka yote ni juu Mungu anapenda tu ujue hawa watu. Ukajua hawa watu utatengeneza moyo ya kuishi nao. Na wacha nikwambia kwamba nilisema katika mada mbele, nikasema ya kwamba kuna watu wakati uchawi ni nini? Uchawi ni kukosa moyo, sio kuruka tu. Kuna mchawi wa kuruka usiku, anaenda kufanya uchawi wake kando, nje ya mji, nje ya town, nje anaenda. Kuna mchawi mwingine yeye haruki, hajui habari ya kuruka, lakini ana moyo mbaya, ana roho wake mbaya, moyo wake ni mbaya, anaweza kuua, anaweza kupanga mabaya, kufanya mabaya, haimwambie kitu, hajali, anafanya mabaya bila moyo wa huruma. Sasa na ndio maana tulisema ya kwamba katika mada ya leo tunasema ya kwamba katika mada ya leo tunamhubiri mwingine mtumishi wa Mungu, mpakaliwa wa Mungu ana mawazo yenye tutaingizia tena ufunuo, tutaingizia katika mada yetu ya leo. Tunamkaribisha katika mada yetu ya leo mtumishi wa Mungu Alphonse, karibu sana, unaweza kusalimia wasikilizaji wapendwa mbele tupate kuingilia katika mada ya leo. Karibu sana mtu wa Mungu.
Asante sana, tunashukuru kwenu nyinyi wote ambao munaenda kututega sikio na kusikia neno la Mungu kupitia video hii. Nashukuru sana kupata wakati, na mimi naamini ya kwamba tunaenda kubarikiwa pamoja, ila nasema karibu sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Na kitu ninapenda kuongezea ni kwamba video hii itakusaidia pia uisukumie hata watu wangapi hivi. Unajua hiyo mega yako sio ya kusukumiana vitu vya uchafu, vitu vya siasa wenyewe, lakini ukasukumia watu wawili watatu, kuna mtu anaweza kuwa katika tatizo ya somo hili anaipata inamsaidia, utakuwa umehubiri na wewe katika pesa zako kupitia hiyo bundles ama mega. Sasa tunamshukuru sana Mungu kwa muda huu tunaipata tena kusudi tupate kugawa neno la Mungu kupitia isomo, kutambua watu wawili waliokuwa kando yako.
Unajua leo tutaongelea maisha ya Yusufu katika familia yake na katika mazingira. Yusufu naye alikuwa mtu, na wakati alikuwa mtu akakutanana na hiyo tatizo. Mpendwa msikilizaji, wacha nikwambie. Sasa hii unaweza kufikiria kwamba watu wote wanakupenda, unaweza kufikiria watu wote inabidi wakupende, unashurutisha watu wote wakupende. Hapana. Hiyo ni kufikiria vibaya. Kuna watu hata ufanye nini hawawezi kupenda, hata wapee pesa hawawezi kupenda, hata wapee kazi hawawezi kupenda, hata watendee nini hawawezi kupenda. Kwa nini? Kwa sababu wakati hawako sehemu ya Mungu watakuwa sehemu ya shetani. Nilikwambia kwamba hii nini, hao watu wawili, kuna mtu mmoja anaitwa mtu wa neema katika maisha yako. Ni mtu mwenye kona moyo wa kukupenda, ana moyo wa kukuhimiza, ana moyo wa kukusukuma mbele, ana moyo ya kukusukuma na wewe ukuwe mtu, ukuwe na nguvu, ukuwe ubarikiwe, ukuwe mtu. Manake akikusikia habari mbaya na kuita haraka, bwana, hii kitu nakisikia, achana na hiyo kitu. Hivi maisha yako unaona ana moyo. Na mwingine yeye ufanya kinyume, yeye utafuta kukumaliza, utafuta kuongea mabaya juu yako, kupanga mabaya juu yako, kukutia mitego, kutengeneza masumu, kutafuta kutorokeshe kazi. Au watu wawili ni wa maana sana katika maisha. Nakwambia ni wa maana kwa sababu huyu mmoja mwenye anakusukuma kusema ukufe, hautakufa kwa sababu yeye anapanga maisha yako katika mikono ya Mungu. Lakini huyu mtu ni wa maana sana, ni wa maana sana. Na ndio maana nilikuwa napenda leo tupate kufanya tupate kuongea kidogo kwa kubadilishana mafikiri pamoja na mtumishi wa Mungu Alphonse, kusudi ubarikiwe maisha yako. Kuna mbegu inaenda kuingia katika maisha yako itakusaidia sana. Maisha ya Yusufu alipozaliwa katika familia yao, Yusufu alikuwa na anapewa maono. Mungu amempea maono. Mungu akampea utajiri ya Kenyatta. Kwa Mungu akampea, akamwambia maneno, akampatia mapromise, akampatia mahadi. Hizi mahadi akakuwa nazo, akajua Kenya atakuwa, akaanza kutembea na anajua Kenya atakuwa. Unajua mpendwa msikilizaji, unaweza kutumiwa na shetani kama haujue kenye haujue kenye unaweza kuwa. Shetani anaweza sahi kukutumia na wewe unafurahia kutumiwa kwa sababu haujui kenye utakuwa. Lakini Yusufu, wakati Mungu alipomwambia kenye atakuwa, Yusufu akaanza kujipanga, akaanza kujipanga kulingana na Mungu. Lakini sasa mbele maisha yake ikamate picha, mbele maisha yake ikamate picha ya kenye Mungu alikuwa ameongea, akaenda kuanguka katika hatari ya mambo tu kunaongea. Inamaanisha ya kwamba alikuwa na watu wawili. Napenda tusome hiyo andiko mbele tupate kugawa hayo mawazo. Tuko katika kitabu ya Mwanzo sura yake ya 37 ama 37 kwa lugha ya Kiswahili chetu ya Kongo. 37 ama 37, 37 ndio, na tutasoma mstari wake wa 20 tu yenyewe. 20 yenyewe, na tutasoma 21, 20 na 21, na pasa atasoma hiyo na baadaye tutaongea. Sasa hiyo andiko ingine katika Luka tutaiongelea tu kwa kupita. Karibu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya hii somo.
Tunasoma ndani ya Mwanzo 37 mstari wa 20 hadi mstari wa 21. Basi kujeni tumue na tumutupe ndani ya moja ya mabirika, na tutasema nyama ya mwitu wamemkula, na mutaona nini itakayokuwa ya ndoto zake. Rubeni akasikia, akamuponyesha toka mikono yao, akasema, tusiondoshe uzima wake. Amen.
Amen. Sasa hawa walikuwa ni watoto wa baba mmoja. Unifuate mpendwa. Inawezekana katika familia yako wadada yako wamekuchukia. Unaona kuna dada mmoja amsikilizane na yeye. Kuna baba, kuna ndugu mmoja wa damu wa baba na mama amsikilizane na yeye. Sio wewe mwenyewe. Kuna Inaweza kuwa muna polygamy, muna baba yako alioa wanawake wengi. Sasa unakuta hiyo shida hata katika familia ya Yusufu ilikuwa baba alikuwa na wanawake wengi. Sasa hiyo tatizo iko kwa sababu najua hao watu wanaishi katika kuindana. Yusufu Mungu akaanza kumpatia mandoto za maisha yake. Mandoto kwa msemo mwingine maono za maisha yake. Hii maono ya maisha yake alikuwa akitangaza, akiongelea kwa wapendwa wa ndugu zake, akiwaambia kienye atakuwa. Unajua hawa watu wawili kama huwajue jamaa, nakwambia mpendwa, nakwambia kwamba utakufa mapema ama vya kwako vinaweza haribika. Sasa inaweza kuwa shida. Lakini sasa kama unavisema na haijafika wakati, hao watu wanaweza kumaliza. Lakini Mungu, kwa sababu Mungu ndio na maisha yako, Mungu anaweza kukuokoa pia, kukuepusha na kuona ya kufanya. Lakini hiyo hatukuruhusu ya kwamba uendelee kuongea ongea kwa hao watu. Kaongea kwa hao watu unainua vita mkubwa na shida inakuwa. Yusufu akaanza kuongea maisha yake na kenye Mungu atafanya na kenye Mungu amemwongelea kufanya katika maisha ya familia kwa ndugu zake. Anaongea na babake na mamake, anaongea pia na wandugu zake. Wandugu zake kumbe wamoja wanakasirika, wakaanza kupanga kumuua. Unifuate mzuri. Wakaanza kupanga kumuua. Wakati baba yake alituma wakubwa waende walishe makondoro na baadaye akamtuma Yusufu kusema Yusufu awapelekee chakula. Hapo kuna siri yenyewe imejificha. Kwa nini? Kwa sababu Rubeni yeye ndio alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Yakobo, lakini sasa yeye wakati alipolala na mama yake wakamnyang'anya hii ukubwa ya uzaliwa wa kwanza kwa ajili ya hiyo kosa, wakaipatia Yusufu akiwa mdogo. Lakini sasa na Yusufu ndio akabaki nyumbani akakuwa ni kama mkubwa mwenye anaangalia wadogo. Sasa hao wanaenda kama mfamilia, unaona wanakuambia huyu ndio kwa wenyewe walipatia jina ya baba, sasa yeye ndio kiongozi ya familia na ni mdogo, lakini ninyi wakubwa. Sasa Yusufu alikuwa hivi, alikuwa mdogo na wengine ni wakubwa. Lakini sasa wakati walikuwa wanaenda kukulisha makondoro, baba akamtuma na chakula aende awasaidie wa ndugu zake. Sasa wakati walipomwona kwa mbali, njoo andiko. Wakati walipomwona kwa mbali, wakapatana ya kwamba huyu jamaa njoo anakuja, tumuue, tuone kama hizi mandoto zake zitatimilika. Mtumishi wa Mungu, napenda hapo tupate kuongea kidogo. Tumuue, tuone kama hizi mandoto zake zitatimika. Niko najiuliza, shida ilikuwa ni Yusufu, shida ilikuwa ni mandoto. Kama unaelewa vizuri, sijui kitu gani kenye somo gani unaweza kuitosha hapa. Aseme tumuue tuone kama mandoto zake zitatimika. Inamaanisha hao wajamaa walikuwa wanamchukia Yusufu na hawapendi kuona maisha ya Yusufu hapo usoni ikiwa maisha mazuri. Sijui kitu gani somo gani unaweza kuitoa hapo ndani mbele tupate kuendelea. Karibu sana mchungaji.
Kitu ambayo imeitoa pale, wandugu zake wanasema tumuue, tuone kama zile ndoto zake zitatimilika. Uko nasikia? Shida haikukuwa Yusufu, shida ilikuwa njo ndoto. Ni kusema wakati mtu iko na watu wawili pembeni yake, kuna wale anatakia mtu mema na kuna wale anamtakia mabaya. Wale ndugu zake wakasema tumuue, tuone kama ndoto zake zitatimilika. Kuna watu ambao wamewekwa ili kwamba wafunge ndoto za wengine. Wanapanga wakisema ndoto ni nini? Ni kile tunatarajia kenye Mungu ametuonesha kwa sasa, gizi swati tutakuwa kesho, gizi mambo ambayo Mungu ametayarisha mu maisha ya mtu, mpango ya mtu. Wandugu zake wakasema, bwana ndoto huyu tufanye yote tumuue, tuone kama ndoto zake zitatimilika. Ni kusema ndoto ndio waliwinda. Mara kwa mara watu wamepigwa vita mumakazi, watu wamepigwa vita muma organisation mbalimbali, mumakundi mbalimbali. Utenda kutana ni jua kose anatumika vizuri, ni jua kose binye anafanya vinaendelea, inamletea vita. Sio kusema yeye ni mubaya, mimi hapana, kusa na kwaka hapa kazi iko nafanya, Zinaacha sote anayeinuka anakuwa na kiburi. Kwa mfano unaona watu wanakuinukia, unaweza ni wewe.
Mm.
Hapana, ni ile kitu, ile ndoto, ile yenye Mungu alitia muweye, ili kwamba yenye Mungu anahakikisha nchi inapiganishwa mara mingi sana.
Mm.
Mtumishi wa Mungu, ni ile mchango ambao nipenda niseme ni ile ndoto. Watu wanapokupiganisha, iwe kazini, iwe morganization fulani, juu Biblia nasema ya kwamba Biblia nasema hiyo mshairi anasema ya kwamba watu wawili hawawezi kutembea pamoja pasipo kupatana.
Mhm.
Ni kusema kutokupatana mara kwa mara inatokana na nini? Inatokana na makapasite, inatokana na vyenye Mungu alitia mumutu, maresource fulani fulani za lazima zenye Mungu alitia mumutu fulani, na ule mtu mwingine anakosa akiwaza kama kila mtu anaumbiwa sawa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, watu hawakuumbiwa sawa sawa na wakuitwa sawa sawa.
Mhm.
Kila mtu mukazi iko na venye Mungu alitia ndani mwake.
Amen.
Kila mtu Mungu alimuumba kwa kipekee.
Mm.
Ni kusema gizi Mungu anatumikisha huyu fulani, haikoje tumikisha huyu mwingine.
Mm.
Gizi hata unaona watoto wa mapasha wakati wamezaliwa wanakuwa sawasawa, wanafananana kwingine hiki.
Mm.
Mbe ukiangalia kila mtu kuna destiny yake, kila mtu kuna gizi Mungu alifanya nini, alimuita.
Mhm. Mm.
Sasa watu abayuwake ile watu abaye kama Mungu ametia ile system ya complementarite ya watu mukila kundi, mukila eneo, hata mujamaa.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Tukamate ile jamaa wa Yusufu, utenda kutana kule nyuma tunapoendelea na somo letu, kuko kitu kia lazima sana kinasemewa kule, ni kwamba mujamaa watu hawakuzaliwa sawa sawa, watu hata wamezaliwa hawakuumbwa sawa sawa.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Kila mtu iko na gizi Mungu amemtayarisha na yenye Mungu alimpatia na mission yake, na ndio maana kila mtu iko na ndoto. Mungu anazungumza na mtu kwa upekee.
Mm.
Ile ni shida. Kitu gani naacha watu wanaleta vita? Ni hawaelewe huyu mtu neni wa lazima pembeni yangu, huyu mtu anaweza kunisaidia ama mtu yuko natusaidia.
Mm.
Na ndio maana mkifransa wanasemaka on ne change pas l'équipe qui gagne.
Mm. Mhm.
Huo naona équipe imeganye njo ya wapi?
Mm.
Njo ile yenye inatimiza ndoto zenye Mungu aliwapatia.
Mm. Mm.
Ile ni kitu ya lazima kenye kila mtu ni sherti ajue, na ile inaweza acha na huyu mwenyewe anapigiwa vita aelewe.
Mm.
Juu mara mingi ikuko kakitu kanaingia mumutu wakati unapigwa vita, unajiuliza zambi yangu ni ya wapi?
Mm. Mm. Mm.
Unajiuliza nilikosea mtu nini?
Mm.
Unajiuliza aye njo mina mkazi ndio natumika, aye njo imenunulia baadui.
Mm.
Inomba kujua kama wale watu wako pale, na inaomba kuelewa kwamba ni kitu kenye wanapiganisha ni ile zawadi, ile ndoto yako.
Mhm.
Asante sana.
Okay, tunashukuru sana mpendwa. Sasa unaona kama ulikuwa hujaelewa ni kwamba ukakuwa na vita mingi kwa ONG mali mnafanya kazi, ujue ya kwamba ndani yako muna excellence, ndani yako muna kitu kenye wengine wameona, yawezekana wao hujaona. Unajua sasa niko na wakati mtumishi wa Mungu alikuwa akiongea, niko najiuliza sasa Yusufu hakukua wakati walikuwa wanasema bwana ndoto njoo ule tumuue tuone kisi ndoto yake itatimilika.
Okay. Okay.
Hakukuwa na hakusikia ile maneno. Wakati aliona vita, inawezekana naye alitafsiri vita yake vibaya kama wewe, ya kujua wa watu tu wanipende kumbe walikuwa wanajua Hii ndoto yake itamfanya kesho mtu mkubwa. Hii ndoto yake itamfanya kesho mtu wa lazima. Hii ndoto yake wache tumumalize. Lakini wache nikutie moyo ya kwamba hata vita inainuka namna gani, haiko mawazo na nia ya mtu ndio itatimilika maisha yako, lakini kenye kitatimilika ni mpango ya Mungu.
Amen.
Ndio maana unakuta ndani yao tena mnatoka mwenye anaanza sema eh bwana, lakini tusimuue, na hayafika, tusimuue, tumukamate tumutupe katika hiyo birika, tusimuue. Tumutupe tu mubirika kwanza, tumwache na tutafute mafikiri ingine ya kufanya. Njoo Rubeni sasa huyu. Mawazo ya pili inakuwa inawezekana Rubeni alikuwa miongoni ya wenyewe walikuwa na nia ya kumuua, lakini Mungu akamtumia kusudi apate kutuliza ile uwezo ya kuua, ainyamazishe kwanza kidogo, ainyamazishe kidogo mbele amtumikishe Yuda. Unaona Yuda nao kuna kazi ya mingi maisha, kusudi amtumikishe Yuda juu Yuda ndio alipandaka mawazo ya kumuuzisha. Yuda wanapenda lale sana. Yeye ndio alipanda mawazo ya kumuuzisha. Lakini Rubeni akasema, ewa tusimuue, tumkamate kwanza tumutie katika birika. Mpendwa msikilizaji, napenda kuambia hivi, mtumishi wa Mungu ameongea kitu kia maana, kia lazima sana, kenye unapasha kujua. Kukupiga vita haiko kukuchukia, lakini kukupiga vita ni kuona ile utajiri yenyewe kwa maisha yako. Ile utajiri ndio kuna windwa, ile utajiri, ile utajiri, ile utajiri. Na ndio maana unaona ya kwamba lijiwe yenyewe haiko dhahabu haiwezi kuchomeka.
Ndiyo.
Inabidi ikuwe dhahabu kusudi ichomeke. Mtu akiona lijiwe pale yenye haiko kitu, haiko dini, kisa Waswahili wanaongea haiko dini. Mkifaransa wanasema haiko minerai. Maana ikakuwa tu pale ni jiwe ya jiwe, hakuna mtu mwanaweza kufikiria kuichoma. Lakini ikakuwa ya kwamba hii jiwe ni dhahabu, kila yeyote anasema bwana, hii gisi ni dhahabu, sipendi dhahabu yangu ikuwa muuchafu. Sasa mafikiri ya kuichoma inaingilia kati. Unajua, na mtu mwenyewe anakujaga kufungua vita, yeye hajuage kitu gani kenyewe anakuwa anafanya. Ajuage kitu kenyewe anakuwa anafanya. Yeye anafikiriaka huyu mtu aje tumukomeshe, kumbe njoo kukufanya ujulikane. Ona sasa, si Yusufu leo tunajua jinsi walikuwa wanampanga. Leo habari ya Yusufu inajulikana ni kwa ajili ya hiyo mpango ilikuwa inapangiwa. Sasa maono ya Yusufu, ndoto ya Yusufu, destiny ya Yusufu, hakuna mtu mwenye angeweza kuizuia, kuifunga isitimilike, hata kama mipango mubaya. Hiyo sehemu ya pili ya huyu mtu wa pili ya kwamba tumuue, tumuue, tumuue. Na uwe mara mingi ushasikia, oh, walikutia kukaratasi, walikutia kuliste, kukaratasi ya watu wenyewe watakufa. Oh, walikupangia, walikufukuza kwenu, walikufukuza kwa kaka yako, walikufukuza kwa dada yako, walikufukuza katika familia, familia yako haikupendake, wewe unalia, hapana. Usibakie mu distraction mpendwa, usibakie unazubaa. Yusufu kenye kilituma vita imwinukie ni hiyo mandoto zake, ni hiyo utajiri alikuwa nayo. Na wewe ujue ya kwamba vita huko unaipata ni kulingana na utajiri. Kama una kitu hauwezi kupata. Unajua sasa mchungaji, kuna Waswahili wanasema ya kwamba mti yenye haina kwa matunda haipigwake mawe.
Okay.
Unajua wakati tulikuwa watoto tulikuwa tuna mti ya embe, mti ya embe hadi na maembe. Sasa tulikuwa tunaipiga mawe hata ni ya watu, tunaipiga mawe kusudi maembe yaanguke, tuokote tukule na tutoroke. Sasa hiyo mti ilikuwa inapata shida kwa nini? Kwa sababu ilikuwa na nini? Kwa nini? Kwa Lingala wanasema na mbuma. Ilikuwa na mbuma. Sasa ilikuwa na matunda, na hii matunda ndio ikakuwa. Maana yake Yusufu kenye kilikuwa kinatuma anapangiwa kuuawa, ilikuwa ni tunda ya utajiri alikuwa nayo, ndio ilituma. Unaweza kuwa kwa wewe nje uko unafanya pamoja na wenzako, uko na akili ya mingi. Wenzako wanaona huyu mtu ako na akili ya mingi na kila kitu kenye anafanya kinaendelea. Unaweza kuwa katika huduma, unaweza kuwa katika siasa, unaweza kuwa katika kazi kampuni fulani, unaweza kuwa katika mali kote kwenye upo, unakuta uko na akili, unakuta unaongea na kiongozi hivi, unaona kitu kinaendelea. Wengine wanasema sasa huyu jamaa inabidi tumuzimishe kusudi asionekane. Usiogope. Usiogope, kuzimika inalingana na Mungu. Hakuna mtu anaweza kuzimika, sio kukuua. Mtu mwenyewe anakufa, anakuwa amezimika, sasa inabakia historia, hataonekana. Kuzimika yako ama kukufa yako inabidi Mungu apike sahihi. Ndio maana usiogope. Leo kama unateseka, unateseka. Yusufu mateso yake kaanzia kwa hii mipango ya wandugu zake. Mipango ya wandugu zake, mateso ikaanza. Inawezekana, inaonekana babake alikuwa anampenda sana. Rubeni naye alikuwa amempenda, lakini ndiye alikuwa peke yake mu watoto 10. Sasa akakosa nguvu, Ya kuambia wenzake tumwache Bwana, tumrudishe nyumbani. Sasa pamoja na Yuda, Yuda akaleta mawazo akasema, Bwana, kuliko tumuue Bwana, wache tumkulie Bwana, tumuuzishe, tumkulie Bwana, aende anini maisha yake kama itaenda kukufia kule, kama itaenda kubakia kukua boy, aende. Na yeye alikuwa anajua ya kwamba akimupana vile atakuwa atadevie, atamupitisha katika njia yenye haitatuma mandoto zake zitimilike. Wache nikwambie, njia zote zenye uko unaipitia leo, njia zote zenye unapitia leo, maisha yote yenye unapitia leo, muko solution ya Mungu.
Amen.
Mule ndani muko solution ya Mungu.
Amen.
Kuko kwenye Mungu anakubeba, usiogope. Kwenye unafikia leo usifikirie ya kwamba kuko hata unasikia harufu ya mauti. Njoo Paulo nani Daudi anasema hata nikipita katika bonde la kiamvuli cha mauti. Inamaanisha kupita katika bonde la kiamvuli cha mauti haihakikishe kama kukufa utakufa. Hapana, ni harufu tu ndio utasikia. Ni kiamvuli ndio utaona ni kia mauti kia kuleta boga, lakini mule ndani muko mpango ya nani? Ya Mungu. Mungu mpango ya Mungu. Ukaona Yusufu akaingilia pale kati, akaenda mpaka akauzwa, akaenda kujikuta katika mikono ya Potifa. Na huku kote kumbe Mungu alikuwa anamubeba katika njia. Ndio maana nakwambia mateso yenyewe unapitia leo, usione huyu mtu mwenyewe alikutia katika mateso. Ukaona huyu mtu mwenyewe unakutia katika mateso na wewe utageuka mchawi kwa sababu utamchukia. Huyu mtu alikusaidia kuingia katika njia. Hawa watu wabaya wana mpango wa Mungu katika maisha yako. Wana mpango wa Mungu katika maisha yako. Katika kitabu ya Luka ndio unasema ya kwamba ni heri Luka unasema ya kwamba katika kitabu ya Luka sura yake ya 6 mstari wake 26 inasema ya kwamba ole wako wakati watu wote wanasema vizuri juu yako. Inamaanisha hawa watu wenye neema, wenye wanakupenda, wakikuwa sasa ni wote, hakuna wenye wabaya wenye wanajitokeza, ujue ya kwamba maisha yako inaenda kugandamia. Kwa sababu hawa wakati nyingine unajua pasa niliongea nikasema hivi, nikasema ya kwamba hawa wote ni walimu. Unajua huyu mwenye anakuchukiaka ni mwalimu, na huyu mwenye anakupenda ni mwalimu.
Ndio. Ndio.
Sasa huyu mwana anakupendaka mtu wa neema maisha yako mwenyewe kuna moyo wa upendo, huyu mwalimu yeye anakupatiaka njo somo. Maana matière kwa Kifaransa anakupatia tu matière. Lakini sasa mwenyewe analetaka mtihani. Njo huyu sasa mwingine, huyu jamaa mwingine, huyu wa pili sasa yeye mwenyewe anakuchukia.
Ndio. Ndio.
Huyu anasema leo mimi namtundika, mimi namtundika. Kumbe hiyo mtihani yenyewe analeta njo itakubeba kusudi ipate kukuingiza katika somo ya juu. Unaona sasa?
Ndio.
Itakuingiza katika level ya pili, itakuingiza katika utukufu. Sasa huyu yeye yuko na moyo wa upendo, moyo wa huruma, anakupatia, anakufunza, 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 lakini mwalimu wa mtihani anakuja, njoo ya kusema tumuue, tumufanye hivi, sijui kama kuna wazo wengine unaweza kuingizia hapo ndani.
Ndio.
Karibu sana mtu wa Mungu.
Ile ni kweli mara mingi. Ile ni kweli unasema huyu mwanate anasema mazuri juu yako, unamupendaka na utajisikia kabisa kumfurahia na unamfanya kuwa rafiki yako kabisa. Sasa mwalimu fulani mtu mzuri, fulani mtu mzuri. Lakini mara mingi huyu mwenye anakupenda hawezi pata mafundisho ya nguvu sana juu yake. Memo anakuchukia ule ne sio wa mbaya. Ndio maana unasikia wanasema seme mateso nayo ni mwalimu wa mzuri. Mara mingi tunakuwa tunachukia beba anatutakia mabaya, lakini saa unaevolue mule mabaya unakutana kumbe ile mabaya muko fungu, mulikuwa funguo ya Mungu. Yusufu ndiyo ni bwana ndoto, ndoto zake zikuwa kweli na Mungu ndio aliweza kumfunulia giza atakuwa kesho, na sali zielewesha hakueleweka juu balimwona kiinje, hawakona maisha yake ya kesho. Ndio maana mimi nataka kuambia yeyote anayetufata kwa video hii, mimi nataka nikwambie usipime kudharau mtu juu hauyue maisha yake inafichwa na nani, na hauyue mipango gani nye Mungu kono joyo mtu.
Kabisa.
Usimdharau.
Mhm.
Hata leo unaweza muona hali yake sio nzuri, hata unaweza ona anaishi maisha tu ya kuvutia vutia, hana hali mjamii.
Simdharau. Mm.
Ndugu yangu, iko na upeo, oh, iko na kwenyeko naenda.
Mhm. Mm.
Kuna mpango ya mzuri sana ya kushangaza yenye Mungu ametia mu maisha ya ule mtu.
Mm.
Juu Biblia inasema Mungu aseme nina mipango mizuri ninayowawazia ninyi, si mipango mibaya, si mipango ya laana, ni mipango mizuri ya kuendelea, ili kwamba muwe na ujio ulio nzuri.
Mhm. Mm.
Ni kwamba ndugu yangu, hata unaweza pigwa vita, usijali, usisirikie mtu, usikwe mbali yake, na usione kwamba wewe unachukiliwa. Memuile kitu kama vile mwalimu wetu anatoka kusema Pastor Théos ya kwamba mwenye anakupenda na kutakia mazuri, asema mazuri kuweye, ye ndio mwalimu mwanakupatiaka mafundisho ama matiere. Me mwenye anapanga mtihani na kuupanga vizuri ni mwingine.
Mm.
Juu ya nini anaipanga mzuri? Mumawazaka anatosha maelema zenye atauliza purke aelewe kama eske ulielewa ile somo yeo mwalimu wa kwanza alikupatia, njo mwalimu wa pili anakuya.
Mm. Mhm.
Oh, alikufundisha juu ya msamaha. Sasa huu mtu mwenye amekukosea utamsamee mara ngapi?
Mm. Mm.
Utamsamee namna gani? Ndio maana jaribu inakukuia juu iteste niveau ya comprehension yako ya ile somo ya msamaha.
Mhm. Amen. Amen.
Uko naona mtu anakukosea, dada yangu uko pale, umejitoa kwa mtu sana, anasema atakuoa, mambo yote iko tayari, kila mtu anajua, wala mtu anakukaribia anaonekana kama ni wa mzuri kwako, kumbe ni nyoka sumu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sana kuluma ile machungu sa unaipataka unaifayaka ye kulingana na somo ye mwalimu wa kwanza alikupatia. Alors sasa unapoelewa ile mtihani, unapotambua mzigo wa mtihani, mtihani haiku yake ninacheka.
Mhm.
Hakuna mwenye alishaka kufanya mtihani na iko mfuraha, iko muraha, oh, surtout mathématique, surtout biologie, hein, wepeke uone chimie, hein, dessin scientifique unafanyana uko muraha.
Hamna. Mm. Mm.
Mimi nafikiri na ndio inakuwa ma cours d'option, mara mingi cours d'option hauzifanya unafurahi.
Mhm.
Ni vitu vinakukeraka sana, ni vitu vinasumbuaka sana. Tuseme kwa mfano hata vile examen d'etat inatayarisha, donc unaingia mu 6e uko nasoma meno unaanza jitayarisha juu ya examen d'etat, alors haufake unafurahi.
Mm.
Donc mtihani huu, mwalimu wa pili wa mtihani anastahili kuheshimiwa pasta
Kabisa.
juu yeye kupitile masomo yake njo utahitimu kiweza.
Mm. Mm.
Ya kwanza hapana, unaweza kuwa unasoma ya kwanza ukipenda unalala, ukipenda me
Mm.
ya pili ukishindwa unabakia unarudia msomo.
Mm.
Kumbe huu wa pili pasa, mimi naona ni wa lazima sana, mimi naona ni wa maana kabisa, mwenye nabidi kabisa kuweza kumsikiliza vizuri.
Ni wa lazima kabisa. Mhm. Mm.
Akose ndaendelea, ndaongezeka kitu kimoya, mimi napenda uendelee tu pale, ile ndio kitu kinitasema.
Mm.
Ule wa pili ni wa lazima, usimdharau mwenye anakutakia mabaya.
Mm.
Ule mwaliambiaka kiana njoo ule bwana Mandoto, tumuue, tumuue.
Tumuue. Mm.
Ile neno ikuamo mawazo ya Mungu.
Mhm.
Ile neno nayo muko mawazo ya Mungu.
Mm.
Ijapokuwa sasa tumuue ni wazo, bataicheua na Mungu atapasula njia muile ile.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe mpendwa, mshinde unaweza pata, mjaribu unaweza pata. Ule mtu wa pili usimdharau wake na usikimbiake mbali naye, kuwa pamoja naye.
Mhm.
Nataka kuambia wandugu, Mwenye anahama hii organisation aseme huku bananichukiaka, anatia demission. Mwenye kwa mfano alikuwa anafundisha ku institut fulani, ku ekole fulani, anasema ku ekole bananichukiaka, acha nitafute fasi nyingine. Mpaka pale hauelewa kwenye Mungu anakupeleka. Juu mwile shida yako peut-être wenje utakuwa sio mtu fulani mwile organisation, me ukiweza, atakayeshindwa atavikwa nini? Taji. Asante.
Sasa nini mchungaji, kuna swali moja napenda kuuliza kwa sababu ninajua kama kuna msikilizaji anaweza kuwa kuna swali, lakini wache niulize kuna hiyo nafasi.
Ndiyo.
Wakati uko katika shule fulani, wewe uko mwalimu hapo, unafundisha hapo, unafundisha hapo, lakini unaona wanakutilia somo ya kwanza, wanakutilia somo ya pili, unaponyokea chupuchupu, wanakutilia somo ya tatu, unaponyokea chupuchupu, unaona afya yako sasa haiendelee vizuri, afya yako inaendelea kudhaifuka mpaka unaanza kushindwa kwenda kufundisha.
Asante.
Unaweza kujikamata aje kwa hiyo njia ya majaribu? Kwa sababu naongea kwamba mbali kama hapo usitoroke, ubakie tu hapo hapo kwa hiyo organization, ubakie hapo hapo. Sasa na unaona afya inaanza kuwa mbaya, unaanza kufundisha kwa wiki limoya mara pili. Sasa inawezekana kuna msikilizaji mmoja mmoja anaweza kuwa na hiyo tatizo. Sasa anakosa sasa huyu pasa, maana yake anapenda mimi nikufie hapo ama aje. Sijui wazo gani unaweza kuingizia hapo hapo katikati mbele tupate kuendelea kusogea mbele kidogo.
Ile ulizo iko ya lazima sana, ni kitu ya muhimu. Juu uko wa lazima pale, uko wa maana pale, me unaya kama kuko maorganisation zingine zinakuwa na mawazo ya kumaliza ule mtu wa lazima na akatoka na organisation inaisha. Mimi nimeona za mingi, wakati tu mtu fulani wa lazima alitoka fasi fulani na vitu vikacheza na organisation ikafungiwa na vitu vikakuwa vya mbamba. Unayua kuko watu wenye wamejaliwa neema machoni pa Mungu. Mungu anamsema juu ya Musa, anasema Musa, weye umejaliwa neema mbele ya macho yangu. Na ndio maana mara kuna gizi Mungu alitumika na Musa, alitumika na Musa sana. Sikia, Musa huyu yenjo alichagulaka Yoshua. Ukifata mzuri, Yoshua kukwaka mbali na Musa.
Ndiyo.
Meuri pamoja na Aruni walikuwaka mbali na Musa.
Kabisa.
Sasa Musa misio yake inaisha, Musa kuchagula tena nani? Aruni. Juu Aruni kuko wenye alifaka mu absence yake, wakati alikuwa mlimani ku presence ya Mungu, Aruni na Uri hawakuhitimu, waliingiza taifa muhali ya mubaya. Me ukichunguza Yoshua vizuri, hakukuwa mbali na Musa. Yoshua alikuwa ana kwa ana, alikuwa na vision, alikuwa na mawazo yote ya nani? Ya Musa. Ni kusema hivi, unaona tena mwile kundi Musa na Yoshua walikuwa kabisa ana kwa ana. Me Uri na mwingine ndio wanaita Aruni hawakuwa wanapatana, ilikuwa ni apparence extérieure, unakuta tu ndio me kwa absence ya Musa kunakuwa vitu vingine vinatendeka. Mtu wa aina ile, mchungaji saa ulizo nasema kama ni mtu wa kiroho anapasha ya kujere magumu yanapitia, anapasha jitilia magarde-fou. Ya tatu, kama ni mtu wa Mungu, Mungu ashindwake kitu. Uko kwa organisation fulani, uko sio kwa shule fulani, uko fasi fulani, mu service yenu natumikana hivi na hivi, wewe unatumika pengine mzuri, inakuinukia mavita. Mungu anaweza yote. Mungu anaweza. Ni ya lazima ni nini? Ni kusikia Mungu. Kama Mungu ushuko mavita ingine na kuyaka iko inatangazia kwamba misio yako hapo imefanya nini?
Inaisha.
Imeisha. Misio kubakia hapa haiko. Sasa inabidi Mungu akueleze kama uko mtu wa kiroho. Me usijitoshe ovyo ovyo.
Unariske kurudisha maisha yako nyuma, unariske tena kuanza upya.
Kabisa. Mm.
Juu mumutihani njo inakuwa teste ya karibuni ya mwisho.
Mm.
Ukiweza unapita, kama hauwezi unarudia.
Unafuzu. Mm. Mm.
Sasa bamingi maisha zao hazibadilike. Juu ya nini? Biko banashindwa mitihani, njo banasema ayetu, mbona Mungu vrema, kwa nini unaniachilia?
Mhm.
Mbona nisha unakuombaka mimi natoa moya ya 10, mimi mbona sini kinaendelea?
Mm.
Chunguza parcours yako, weske unaweza mitihani, mitihani yako ya maisha, wala unatafuta kama makurbire wala marakursi Juko bengine banapitaka kupitia rakursi kukorompre kunini, membele za Mungu ndugu yangu vile haviko.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ile ni kitu ya lazima. Kama Mungu anakuambia toka hapa, misio yako inaisha, toka.
Mm.
Na kama uko unajisikia tu ni pale tu, ni pale tu, hata ile sumu watakupatia Mungu atawakonfondre nabo, wanaweza kuchimbulia shimu, unashtuka abo sasa ndio wanaanza zamia amo.
Mm. Anazama.
Mungu anajibia maombi, Mungu anatetea watumishi wake, usiogope. Batu wenye biko na kitu ke Mungu alitia mwao ili kwamba kisaidie wengine mbele, wengine mudestine wanapasha pitia magumu, me ifo waelewe hii inanifundisha nini. Usiwachukie, me pambana, pambana juu ufikie fasi.
Mm.
Maisha yetu ni vita.
Mm.
Wandugu wapenzi, maisha yako ni vita.
Mm.
Unapaswa pambana kila siku juu ufikie kule Mungu anapenda.
Mm.
Me ukipenda marakursi, ukikuwa mtu akulialia sana, hakuna kikitendelea katika maisha yako.
Mm. Haya, tunashukuru sana mchungaji. Mchungaji kuna kitu anaongea kia maana ya kwamba wakati unakutanana unaona kwa kampuni unafanya kazi, unaona wanakutilia sumu sumu sumu, sumu ama vita inakuwa, unaona hii vita itatuma mimi nakufa. Kuna wengine hata unakuta wanatumaka wajambazi wanakuja usiku wanatafuta kumaliza mtu. Sasa anaongea kitu kia maana, anasema hivi, inabidi ukakuwa katika vita, fungua masikio vizuri sasa kumsikiliza Mungu, kwa sababu ni mtihani. Unajua sasa mtihani, Roho Mtakatifu yuko pale kwa ajili ya kututia nguvu, kutuelekeza katika mtihani tusifanye makosa. Unafungua masikio sana kumsikiliza Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Kama inakuwa ni vita ya kwamba hii vita ni vita yako ya kumaliza. Unajua mara mingi najua kusema hivi, kama kuna muda wako ni kama dawa, dawa ikakuja wanatiaka tarehe ya mwisho ikavuka, hii dawa inaharibika. Kuna nyakati nyingine unakuta Mungu, wakati kama ni Mungu amesema hapa sasa wakati ya wewe kuishi katika hiyo ONG, katika hiyo nini siasa, kuungana na wafulani katika hiyo kampuni, sasa wakati yako imeisha. Mungu atakwambia katika hiyo matatizo, itakuwa matatizo ya kukwambia ondoka sasa, achana sasa, kusudi uende ufanye mpenyo mwingine. Lakini sasa ukajitoa bila kumsikiliza Mungu, ukajitoa kwa mafikiri yako mwenyewe, hapo inakuwa tatizo. Inamaanisha kwamba shida inaweza kuwa ni mtihani ya kukupandishia hapo hapo, sio ya wewe kutoroka, lakini ukatoroka bila kumsikiliza Mungu, hii inakuwa shida mkubwa. Mpendwa msikilizaji, napenda kuambia kwamba sasa unaweza kuwa katika familia yako uko unapitia maneno magumu, haitatuma familia yako isikuwe familia yako. Inawezekana baba yako ndio anakupitisha katika magumu, inawezekana mke wako anakupitisha katika magumu. Kumtoroka kuacha hiyo ndoa sio haiko ya lazima, lakini inabidi kuelewa kumsikiliza Mungu ni kitu gani. Inawezekana mume wako ndio anakupitisha katika magumu, kutoroka hiyo ndoa haiko ya maana. Inabidi kumsikiliza Mungu na kujua ni kwa nini hiyo. Inawezekana unaishi katika familia, wanakulea katika familia sio ya babako na mamako, lakini walikupenda tu wakakulea. Sasa wanaanza kupitisha katika njia ngumu. Sasa inabidi kumsikiliza Mungu kujua hiyo inasema tu, inasemekana nitoke, hapana. Inabidi kumsikiliza Mungu na kujua ni kitu gani hapa Mungu anapenda kunifunza. Ni mtihani ya kuniingiza katika utukufu ama ni mtihani ya Mungu anatangaza ya kwamba sasa hii wakati hii inabidi nielewe ya kwamba wakati wangu wa kuishi na watu hawa, ya kuishi kwa kampuni hii imemalizika, niondoke. Hii ni ya maana sana, kufungua masikio yako kusikiliza. Unajua sasa wakati Yusufu alipokuwa katika mikono ya wandugu yake, alikaa maisha yake alikuwa ameipatia Mungu.
Unaona sasa anapatia Mungu. Sasa alikuwa hajui kitu gani kinaendelea, wanamtupa katika birika. Sasa mpango yote walikuwa wanapanga huko alikuwa hajui, lakini alikuwa anajua bado niko na Mungu, aliongea kitu maisha yangu. Kama Mungu ameongea kitu maisha yako, mpendwa msikilizaji, wacha nikwambia kwamba Mungu akiongea kitu maisha yako, hakuna yeyote anaweza kukivuta, anaweza kukibadilisha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akiongea kitu, Mungu atakitimiza. Biblia inasema iko nyuma ya neno lake mpaka aende alitimize. Ameongea neno katika maisha yako, ile neno itatimilika. Watu wanaweza kudharau asubuhi. Mtumishi wa Mungu anaongea kitu kwa maana ya kwamba maisha pana kudharau mtu. Unaweza kudharau mtu mwenye atakuwa maisha kesho. Mtu mwenye unaweza kuwa ni mali utapitia na kenye utakuwa ni yeye tu ndio anaweza kupokea. Na ndio maana nilisema hivi katika mada iliyopita, nilisema ya kwamba kuna watu wengi wanakuwa wakati anajifanya kuwa mbaya mbele ya wengine, anajifanya kuwa adui mbele ya wengine, anasahau kama kuna vitu viwili vinapasha kumpata. Hivi vitu vinapataka njo maadui, havipataki watu wazuri, vinapataka watu wabaya. Hivi vitu viwili. Kitu ya kwanza ni kwamba huyu adui naye anapataka maadui zake. Unajua sasa wakati uko adui ukajifanya adui, unatesa mtu, unasumbua mtu, siku maadui zako watainuka, utakosa mtu atakusaidia, utakosa Mungu atakusaidia, kwa sababu watu wote watasema huyu mtu ni mbaya, huyu mtu ni anakuwa mbaya. Hata wakati utapata shida utailia mwenyewe, hii shida itakuvamia mwenyewe, utateseka mwenyewe na utakosa mtu atakusaidia. Hata mtu akikuwa kando yako anaweza kuwa kuna kuchekelea, kwa sababu anajua huyu mtu mbaya. Sasa hakuna wakati ya kusaidia. Lakini kitu cha pili nakwambia kwamba, kitu cha pili ni kwamba wakati yenyewe unajifanya mtu mbaya, kuna wakati Mungu atakushusha zaidi kusudi akufikishe kwa hao watu wenyewe ulikuwa unatesa, akuonyeshe kama hauko kitu.
Ndio.
Kumbe maisha ni kuongezeana, kama gisi pastor aliongea, alisema ya kwamba maisha ni kuongezeana. Kuna huyo kwa hapa, mwingine anakuya na hii, mwingine anakuya na ndio maana unakuta hata leo unakuta manyumba wanatia rangi, wanatia makala nyingi. Unaona inaleta urembo, eh?
Aha.
Unaona wanatia rangi hapa, wanatia rangi nyingine hapa, wanatia. Sasa unaona ile mchanganyiko ya marangi inaleta urembo.
Mm. Na kama ile rangi zilichangana mzuri zinaleta urembo. Sasa inategemea na gizi huyu mwenye alichanga jitoe urembo mzuri.
Inaleta urembo.
Asante.
Unaona sasa, ndio maana mpendo msikilizaji, napenda kuambia kwamba katika maisha tunayo, usifurahie kwamba mimi naishi bila vita.
Aha.
Usifurahie. Kwa sababu kama mwalimu wa amani anakuja anaishi na wewe mwaka moja amani, mwaka ya pili amani, mwaka 10 amani, na hakuna mtihani, maana yake utukufu wako uko mbali. Utukufu wako uko mbali, ni sherti huyu mtu mbaya akuwe. Yesu yeye pekee akasema huyu mtu mbaya akikuja ndio wanamuita adui. Adui akikuja akikuwa na hamu na kiu ya maji, pea yeye maji. Akikuwa na njaa, mpe chakula. Kwa msemo mwingine, mpende. Hawezi kupatia mtu chakula, hawezi kupatia mtu maji mwenye umpendi. Atie midomo yake kwenye kopo yako. Au kama umpendi, hapana. Utamwambia sina maji, utamwambia sina chakula kukupea kwa sababu humpendi. Lakini sasa Yesu anatafuta kuonyesha kwamba hivi naye ni mwalimu wa mitihani. Ni mtu mzuri wa kukusaidia kupanda hata kama yeye analetaka mitihani. Unajua wakati tulikuwa Kenya tukienda kusoma masomo ya Biblia kwa kwenda kumaliza third curriculum, tulikuwa na mtumishi wa Mungu mmoja. Yeye sasa unajua alikuwa wakati ya mitihani anagonjwa pressure. Akisikia habari ya mtihani anagonjwa pressure.
Aha.
Unaona sasa pressure inakuwa kwa sababu anasema sasa hii mtihani inaenda kunimaliza.
Mm. Mm.
Mpendwa msikilizaji, nakwambia kwamba hakuna mtihani inaleta furaha. Kama jinsi mtumishi wa Mungu amesema, hakuna mtihani inaleta furaha.
Mm.
Mitihani yote inaleta uchungu, inaleta stress. Unaona, inaleta stress mpaka unasikia hauna furaha. Mtihani kakua inamaanisha mtu mbaya akikuja na anakuja kwa ajili ya kufanya kitu katika maisha yako kitakusukuma katika utukufu, hakuna furaha. Na ndio maana Yesu wakati alipoona, akaona kazi ya Yuda Iskarioti, kuona kisa anamletea kikombe, akasema Bwana, Baba, ingekuwa mzuri kikombe kinipitie mbali. Lakini akaona ya kwamba hii kikombe ni kia maana, hii mtihani ni ya maana kusudi niingie katika utukufu na nikae kwa mkono wa kuume ya Baba. Sasa ikafanya Yesu akasema basi acha mapenzi yako itimilike. Kwa msemo mwingine, waache Yuda afanye kenye alikuwa anapanga. Na ukasoma Biblia, Yesu anamwambia Yuda, akumwitaka Yuda akamwita rafiki. Akamwambia rafiki, fanya haraka kenye unataka kufanya. Maana yake alikuwa ameelewa ya kwamba huyu mpendwa mwenye anakuja Kutimiza kitu cha utukufu katika maisha yangu, na ikamsukuma kumwambia afanye haraka. Na ndio maana mbele tumalizie, napenda kuambia kwamba magumu yenyewe kunapitia hiyo magumu leo tulipenda kuambia kwamba hiyo magumu yako haiko kwa bure, ni kwa sababu una ndoto, kuna maono, kuna kitu, kuna utajiri iko katika maisha yako.
Amen. Amen.
Njoo hiyo vita. Hiyo vita iko ina kitu inawinda, lakini haitakimaliza, haitakiua, haitakibomoa. Sasa nani mtumishi wa Mungu alisema kuna maekipi zenye zinakuwa zinaganye ama zinakuwa the winners wanakuwaka, the winners wanakuwaka, hao watu wa kushinda, wa kushinda, wa kushinda. Ukakuwa miongoni mwa watu wa kushinda, ujue ya kwamba vita hautaitoroka. Vita iko itakusukuma kushinda, vita itakusaidia kukusukuma kusudi uonekane tena wa maana, wa lazima. Lakini sasa kama kampuni yenyewe ikaamua kukumaliza na kukutorokesha, kama jinsi mtumishi wa Mungu alisema hii kampuni inaanguka, kama haijui ni nani huyu profesa, tunamupiga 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 mpaka anaondoka, hii kampuni itaanguka.
Nani?
Wakati yenye maono, ndoto, sijui utajiri, sijui nini, Mungu amekuwa ameilengea kwa kusema huyu akitumika hapa, akiongezeka na huyu, ndio kitu kinakuwa. Sasa hiyo sehemu kubwa itakuwa imetoka, hiyo kampuni imeanguka.
Nitaongezea kitu kimoja kwa hiyo jambo.
Asante, karibu sana mtumishi wa Mungu.
Ndio maana kampuni zenye zinaelewa, zinajijua, habatafute bafenea hata monje morganisation banaulizaka uko na experience ya miaka ngapi mwiki kitu, ulitumikaka wapi na wapi, tuandikie hapa tujue. Sasa uko unapostile, ushatumika wapi na wapi, experience miaka ngapi, juu bayue nani mwenye banatangaje kukazi fulani. Haikweke ya bure. Maorganisation zipendake kutafuta bainapte, hazi kwake hazitafutake bebalishindwaka. Benye baliweza na banalombaka na lettre ya motivation na kuko ngine barua ya appreciation.
Ma service rendu.
Voilà. Ya ile organisation litokaka mule balikuandikiaka barua gani, document gani, zile document zote banapasa zicheke.
Gani?
Kya kushangaza wapendwa, kenye watu abayuwake, ile maadresse zako zote, kama ni email, kama ni WhatsApp, tu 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 tu, banaulizaka kuzile maorganisation, eske fulani alitumikaka huku, alitumikaka ye, alitokaka jia nini, vilikuwa kai, bananote, banaenda fasi ingine juu bayuwe nani mwenye biko na besoin, juu biko na besoin mwenye atainua organisation yabo, biko na besoin mwenye atatia un pas de plus, cinq pas de plus mu organisation fulani.
Ndi?
Mais kama unatafuta bafenea tu njo bakuzunguke, hakuna koneza enda. Na njo maana unakuta watu wameelewa mambo vizuri, watu wamehitimu, wamekomala maorganisation mbalimbali, hawatafute wafenea. Na leader, hata niseme hivi, kiongozi mwenye amehitimu, amekomala mkazi, anatafutaka ni banani benye wametumika vizuri, ni wanani wenye wanaweza nifanya juu mutu ni watu, mutu ni watu, watu njo wanafanya mutu akuwe jina yako kusema inuki nomba watu njo bainanyue sagizi Uri na nani tena, Uri na Aruni balinyangula mikono ya Musa.
Na Haruni.
Juu Mungu anaweza kusikia mutu mumoya, me ule mutu ifo asaidiwe, azungukwe na watu wa lazima, watu hawezi mupemula, watu hawezi mpatisha haya, watu batainua kitu kiendelee. Na ndio maana Uri na Aruni kwa wakati ule walifanya kazi ile tu efe ya kuinua mikono ya Musa, ile efe ya kukuwa na ile wazo kusema bwana mwongozi wetu tumsaidie, ilileta matunda mzuri, ilileta matunda mazuri. Me ndugu yangu, uko na nani pembeni yako wakati uko ndani ya shida? Uko na nani? Umechagula wa nani kutumika nao?
Na sasa depuis unaanza tumika nao, matokeo ni gani?
Mm.
Matokeo ni gani? Dada yangu, kaka yangu, uko na mshauri, washauri wamekuzunguka juu mtu haizi bila mshauri.
Mhm.
Me wale washauri depuis wamekusaidia kunini?
Kunini?
Wamekufalia nini?
Mm.
Eske haiko wanakuua?
Mm.
Eske hawakushushe chini wakurudishe?
Mm.
Eske wamefanya nini? Ile ni kitu ya lazima.
Mhm.
Donc ni kusema watu wenye unapasha zunguka nao ni watu wa lazima.
Mm.
Hauna besoin wa futron, hauna besoin ya watu wenye habana hali.
Mm. Mm.
Inabidi uzungukwe na mtu mwanaweza kusaidia. Njo kusema même mumashida, haleluya, même mumaproblèmes, haifai kukuwa na wazo unapigwanishwa unasema Mungu wangu ndakufia hapa, acha nikimbie, hapana.
Amen. Mm.
Wa kwanza ni Mungu ndio utauliza.
Mm.
Kama Mkristo niko nasema, na kama hauko Mkristo ungejikaza uone gizi ya kutafuta Yesu. Juu Yesu ni walazima maisha yako.
Mm.
Mimi najua kama uko unanifuata pengine hauna Yesu.
Mhm.
Me Yesu akiwa maisha yako hakuna kitu kinaweza shindikana. Mshauri wa kwanza ni Yesu Kristo.
Mhm.
Amekwambia nini? Wa pili ni mtu wa lazima. Meuno iko na macapacité za lazima, mwanaweza kusaidia kuvyenye uko navyo kumawazo ama muorganisation uko ndani, ule ni wa maana, na ile inaweza kusaidia kukuwa na mawazo za mzuri na kuendelea mzuri na kuona kama ile shida unapitia unaweza fikia kukitu gani.
Mm. Mm.
Mshauri wa Yusufu naye kwa nani? Ni Mungu.
Ni Mungu.
Ni Mungu. Yusufu malgré hali zalipitia hakulaumu wa ndugu yake, na utuna kule nyuma gizi ye tena njo alikuwa msaada.
Mm. Mm.
Sasa pasta
Mm. Mm.
angeuawaka wangesaidiwana nani?
Mm. Ona sasa.
Unaona hawa watu wanaua watu wengine, una mtu anapatia mwingine sumu, una mtu mwingine anauisha nani?
Mm. Biko najimaliza wenyewe.
Ni kumaliza nguvu zako, unajimaliza na haiko wewe peke, unamaliza watu wa mingi.
Mm. Mm.
Juu kichwa ya mtu nyuma yake kuko watu mingi, kuko multitude.
Mm. Mm.
Ndio maana nisema mwanzoni, usizara wake mtu juu haumjue, haujue ni nani, haujue nafasi yake ni gani maisha yako.
Mm. Mm.
Leo unaweza mzarau, me kesho uenda tafuta kumkaribia inashindikana.
Mm.
Usizara wake mtu. Yusufu kwa ile wakati unaona amekuwa msaada.
Mm.
Kama leo tunaweza sema juu ya taifa la Israeli ni grâce ya Yusufu alireconstitue, na yeye njo akaona giza ya kubakadre mu vitu mbalimbali.
Mm. Mhm.
Ni kitu ya lazima pasta, mutu kukaribia watu wa maana.
Mm.
Organisation za mingi zimeshindikana, zimekosa ushuhuda, ushuhuda imeharibika wakati viongozi waliexploite mawazo ya kutesa wa fulani, zimeexploite mawazo fulani ya kujimisha jimisha.
Mm. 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 Mm.
Kumbe wakati unapenda ujimishe, njo unajiua, uko unajichimbulia shimu na jina yako itapotea.
Unajijimisha we peke. Mm.
Hata mtu anaweza kufa mfamie, kama ni baba mwenyeko mzima, jina yake itaendelea, haitakufaka.
Mm. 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 Kabisa.
Watoto fulani, jina fulani, mtoto fulani, ule alinisaidiaka.
Mm.
Ni anaweza kuwa alikuwa infirmier mungini, mais alikuwa mtu mwenye anayua lea, alitengeneza watoto wake mzuri, na hata kufaka ataishi na ataendelea kuishi.
Mm. Mm.
Hii ni kitu ya lazima, hii ni fundisho ya lazima sana.
Mm.
Kila yeyote mwatafata kitu hiki akikamate, kwa maana ni Mungu ndio naongea na wewe.
Mm. Mm.
Mungu iko na kuongelesha, na kama ni kutubu tubu, na kama itakusukuma sio attitude gani itakupatia, kamata.
Mm. Mm. Mm.
Angalia watu ngapi umetesa maisha yako.
Mm.
Wewe umetiliwa juu kutesa wengine.
Mm.
Hapana, usikuwe chombo kia kutesa wengine, ijapokuwa umetumikiwa juu kutesa wengine.
Mm. Mm.
No, haiko mzuri.
Mm.
Jifunze, anza kumedite na uelewe somo gani umepata, Hii mafundisho yetu nakupea ni ya lazima sana, narudilia tena, ni ya muhimu kwa kila msikilizaji wote, hata kwetu sisi kama tunaitoa ni juu na sie ni fundisho yenye Mungu kwa anatupatia, nasi pia tunahusika kwa mafundisho haya.
Sana. Yes.
Asante sana.
Asante sana mpendwa msikilizaji, tulipenda tukomeshe hapa na kupenda kutia moyo ya kwamba usiogope. Wewe mwenyewe unapitia katika matatizo makubwa, usiogope. Wewe mwenyewe unapitia katika machungu. Sasa hivi tuko naongea huku unafuata hii video na unasikia na uchungu ndani ya moyo. Usiogope, usiogope. Kitu kia maana kama gisi mtumishi wa Mungu anaongea, inabidi kumtegemea Mungu, inabidi kukuwa na mshauri mkubwa Mungu. Kama hauna Yesu maisha yako, pokea Yesu Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, itakuwa kitu kizuri sana. Na kama uko na Yesu, wewe ni mtesi, tubu. Yuda alikosa mahali pa kutubu na uchungu ikamsukuma kujitundika. Tubu, tubu, itakusaidia sana. Utubu itakusaidia. Na kama wewe ni mkubwa wa kampuni fulani na wewe uko mkubwa wa kampuni na unakuwa unazimisha uwezo wa kampuni, unazimisha watu wana nguvu wa mashauri wenye wanaweza kusaidia, unawazimisha zimisha. Tubu, mwambie Mungu akusaidie, akuwezeshe kusudi unini. Ukakuwa uko kiongozi, uko rais, uko mtu unasimamia sijui nini, unaona, tubu, mwambie Bwana akusaidie, kwa sababu katika njia nzuri kama hii kuna kitu Mungu ana.